Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kipindi cha Bible Study kinaletwa na kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kipindi hiki cha Bible Study kinakuwa kila Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa tunakutana kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Karibuni sana. Kipindi hiki kinasikika ulimwenguni kote kwa watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Basi bila kupoteza muda, ninapenda kumkaribisha Brother Jerry Mkoni ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na pia kuweza kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Nasikika vizuri. Nashukuru dada Kristo kwa ukaribisho na nashukuru wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu cha Bible Study. Kama alivyosema dada Priska, kinachowajia kwa hisani makanisa ya Umoja, makao makuu Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo. Ni kipindi cha Bible Study sehemu ya pili ya somo letu lililoanza wiki jana. Title yetu ni matengenezo ya moyo. Tulifundishwa naye sehemu ya kwanza Mwalimu Emmanuel Shemdoe. Tunamshukuru Mungu kwamba tutakuwa naye tena muda mfupi tu ujao katika sehemu ya pili ya kipindi chetu. Lakini kama tujamuingiza, basi karibisha wengine kuwa shemasi, forward ile flyer ama invitation ama reminder iliyokaribisha kipindi chetu kwa watu wengine watatu popote walipo duniani, kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study lugha ya Kiswahili cha makanisa Umoja kipo hewani. Kama tulikuwa pamoja wiki jana, ulimsikia Mwalimu Shemdoe kupa introduction nzuri kabisa ya matengenezo ya moyo. Sehemu ya kwanza alianza na Mithali 16 mlango wa kwanza na akasoma mlango wa 4 mstari wa 22. Tulifungua Wafilipi 1:16 na vile vile tulifungua Samueli wa kwanza 16 mpaka 7. Tulifundishwa kwamba moyo wako ni hazina yako na ni kazi yako kulinda moyo, kwa sababu vitu vyote vinatakiwa katika matengenezo ya moyo. Hapo ndipo ambapo tulikuwa tumeanzia. Ataingia hivi sasa, atafungua kipindi kwa sala ya jioni, atatupa summary kidogo tu ya pale tulipoishia wiki jana, na ataingia moja kwa moja katika sehemu ya pili. Kumbuka kwa tuna kipindi cha maswali na majibu dakika 40 kuanzia hivi sasa katika utaratibu wetu ule tuliojizoea. Mwalimu Shemdoe, tumshukuru Mungu kwa umeweza kuamka salama alfajiri saa 9 kule nyumbani East Africa na kuona katika line. Nikukaribishe katika sehemu ya pili ya kipindi chetu hiki cha Bible Study kanisa la Umoja, somo ni matengenezo ya moyo. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Mwalimu Emmanuel Shemdoe.
Amina. Ninashukuru sana Brother Jerry kwa kunikaribisha, lakini pia ninamshukuru dada Priska kwa kufungulia kipindi hiki na viongozi wetu wa Bible Study hii ya Umoja Church. Lakini kipekee nimesikia sauti ya baba yetu mchungaji kiongozi Dr. Absalom Nasua. Mungu awabariki sana. Mimi ni mzima wa afya wa heri kabisa. Tuko jijini Dodoma katika kongamano kubwa la kitaifa linalokusanya watu kutoka mikoa, wilaya na vitongoji mbalimbali, tukiwa watu zaidi ya 7,000 hapa jijini Dodoma, tukimtumikia Mungu kwa ajili ya kuliombea taifa na mataifa mengine, tukiwaombea pia na ninyi. Hata siku ya jana tulikuwa tunaombea watu wanaoishi mataifa mengine, na mimi binafsi niliwataja kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hivyo niwashukuru sana kwa kunikaribisha tena. Niendelee kuwakaribisha watu kutoka maeneo mbalimbali ambao wamejiunga pamoja nasi katika kipindi hiki kizuri cha Bible Study yetu inayoletwa na makanisa ya Umoja Church. Niwakaribishe sana na niendelee kuwasisitiza pia kwa mashemasi wa kuwa text na kuwapigia watu wengine kwamba sasa kipindi kimeanza na mwalimu yuko on. Basi bila kupoteza muda, twende mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba na kuhitaji uongozi katika Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema na huruma na upendo wako mkuu ambao umetupa tena katika siku hii ya leo, ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi chetu kizuri ambacho unatufundisha wewe Mungu mwenyewe kwa njia ya neno lako kupitia Roho Mtakatifu wako. Kipindi kizuri, e Bwana wa rehema. Ninakushukuru kwa afya na ulinzi na kila ambavyo Mungu umetutendea watoto wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye sasa yuko online anasikiliza sauti hii. Mungu, ninaomba uaminifu wako uendelee kuwa pamoja nasi. Naomba utulivu online, utulivu wa nafsi zetu na mioyo yetu, Tupate kusikia kile ambacho Mungu umekikusudia, maana Mungu wewe unayo mapenzi mema kwetu, sawasawa na neno lako usemapo, ninayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nina asante Mungu wa rehema, kwa sababu hata sasa unatusaidia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina lako takatifu Yesu Kristo, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunajiachilia kwako sasa tunapoanza kipindi hiki. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Ndugu zangu ambao tumepata nafasi tena ya kujiunga pamoja nami, mimi ni Mwalimu Emmanuel Shemdoe kutoka hapa nchini Tanzania, East Africa, nikiwa na makazi yangu pale jijini Dar es Salaam, lakini mara kadhaa tumekuwa tukifanya huduma makao makuu ya nchi jijini Dodoma na maeneo mengine ndani na nje ya nchi, tukimtumikia Mungu katika kazi hii ambayo ametupa ya utume huu wa neno lake. Katika kipindi hiki cha pili cha siku hii ya leo, niweke summary kidogo kwa dakika chache sana juu ya somo hili ambalo Mungu ametupa lenye kichwa kinachosema matengenezo ya moyo. Na kichwa hiki kimebeba mambo makubwa mawili. Kimebeba jambo la kiutendaji ambalo ni matengenezo, na kimebeba kitu kinachoitwa moyo ambayo ni moja ya, au sehemu ya uumbaji ambao Mungu ameufanya ndani ya mtu. Na tunapozungumza juu ya matengenezo, tunazungumzia juu ya kurudisha, tunazungumzia juu ya kurekebisha, tunazungumzia juu ya kusahihisha au ya kuweka sawasawa kile ambacho kinatakiwa kuwa sawa. Na tukizungumza juu ya moyo, tunazungumzia hazina ya mtu, kama maandiko yasemavyo, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake huyawaza yaliyo mema au huyatoa yaliyo mema, na mtu muovu katika hazina mbovu ya moyo wake huyatoa yaliyo maovu. Hili ni neno la Mungu linalotupa tafsiri ya moyo, na nilikwambia kuna tofauti kati ya moyo, nafsi na roho. Nikasema moyo ni hazina au kapu au kibebeo au kihifadhio. Hapa tunazungumza juu ya moyo kiroho, sio moyo kimwili, japo moyo kiroho ukiathirika unaweza pia ukaharibu moyo huu wa kimwili, na unaweza pia ukauharibu mwili kwa ujumla wake baada ya moyo kuathirika. Lakini tunapozungumza juu ya nafsi, tunazungumzia kiunganishi kilichopo kati ya roho na mwili wa mtu, kwa maana ya nafsi. Maandiko yanasema Mungu alipoumba akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo uhai wa mtu ndani yake unatunzwa na nafsi yake, au kwa lugha nyepesi, nafsi ya mtu ni utu wa mtu katika ulimwengu wa roho, utu wa mtu katika ulimwengu wa roho. Na tunapozungumza juu ya roho, tunamzungumzia mtu mwenyewe. Biblia inasema atatufanya mtu kwa sura na mfano wetu, kwa maana ya roho. Na Biblia inasema Mungu ni roho. Kama Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake, basi bila shaka kwa kuwa Mungu ni roho na mtu pia ni roho. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ni roho na kuna utu wa mtu ambao ni nafsi yake inayozungumza, inayofanya vitu mbalimbali ndani yake. Pengine wakati mwingine tutakuja kujifunza hapa. Kuna jambo kubwa, kwa neema ya Mungu nimewahi kuandika kitabu chenye title ya Ijue Nafsi Yako na Jinsi ya Kuiombea. Ni kitu kikubwa sana. Lakini katika wiki iliyopita nikasema lengo la somo hili, tuna malengo makubwa mawili. Moja ni kujua hali ya moyo wako, ambayo kwa sehemu kubwa nimeizungumza wiki iliyopita. Lakini pia ya pili ni kuweka moyo wako vizuri ili uweze kupokea vya Mungu ipasavyo. Ni kuweka moyo wako vizuri ili uweze kupokea vya Mungu au vitu vya Mungu ipasavyo. Nikazungumza kama ambavyo amesema Brother Jerry, tulichambua mistari mitatu. Mstari wa Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza, Biblia inaposema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi inatoka kwa Bwana. Kwa hiyo hapa tumegawana kazi. Mungu analeta jibu au anatoa jawabu, wakati mwanadamu kazi yake ni kuandaa moyo. Kama hapa tunapojifunza matengenezo ya moyo, kazi mojawapo tunayoifanya ni kuweka moyo vizuri, kwa maana ya kuandaa moyo. Na kazi kubwa ya kuandaa moyo Mungu amempa mwanadamu.
Na Mithali sura ya 4 mstari wa 23, Biblia inaposema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Nikasema ndani ya moyo kuna ujumbe wa maisha ya mtu, the issues of life. Ukisoma Kiingereza kingine anasema the issues of life, au mambo yaliyoko katika maisha ya mtu. Kwa hiyo nikasema moyo usipolindwa pia unapelekea uharibifu wa mambo mema ndani ya maisha ya mtu. Kuto kulinda moyo ni kuto kulinda maisha. Na moyo ukivurugwa, basi maisha nayo yanakuwa yamevurugwa, kwa sababu Mungu alitunza maisha ya mtu ndani ya moyo wake. Lakini pia tukaangalia habari kutoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 7, maandiko yanaposema, tunaona habari hii ya Mungu amemtuma Samueli kwenda kwenye nyumba kwenda kwenye nyumba ya mzee huyu baba yao kina Eliabu pamoja na kina Daudi. Kwenye hiki kitabu cha Samueli wa kwanza anamtuma kwenda kufanya kazi ya kumpaka mafuta. Mungu anamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli, yani asiwe mfalme wa Israeli. Anamwambia sasa, jaza pembe yako mafuta na uende nami nitakupeleka kwa mzee Yese, kwenye shina la Yese pale Bethlehemi. Tunafahamu Yesu anaitwa wa shina la Yese, uzao wa Daudi, na hapa ndipo ambapo kuna uzao wa kifalme. Na Mungu anasema amejipatia mfalme kutoka kwenye shina la Yese. Na tunamuona Samueli anaondoka kwenda, akasema nitafanyaje sasa, nifanyeje? Kaambia wewe beba tu sadaka, nenda, wala hakuna shida yoyote ambayo itatokea kwako. Na tunaruka tunaona Samueli katika kuwakusanya hao watoto wa mzee Yese, anasema walipokuja akamtazama Eliabu, akasema yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele yangu, kwenye mstari ule wa 6, na akataka kumpaka mafuta. Mstari wa 7 huu ambao tumeuangalia wiki iliyopita, Biblia inasema lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Kwa nini? Anasema Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo, bali Bwana humtazama moyo. Unaona kwenye vifungu vinavyofuata mzee Yese anachangamka, anamleta binadamu, anamleta Shama, akawaleta watoto 7 mbele za Samueli, lakini bado mwisho wa siku tunajua, to cut this story short, Mungu akampaka kwa njia ya Samueli Mungu akampaka mafuta Daudi awe kuhani, awe kuhani, lakini pia awe mfalme. Na utaona sasa picha iliyoko hapa, mzee Yese kama aliamini kabisa kwamba watoto wangu hawa nimewatunza vizuri, nimewalea vizuri, na wanaweza kufanyika kuwa mfano mzuri, wanaweza kufanyika kuwa wafalme. Lakini Mungu hakuangalia kama Yese alivyoangalia, Mungu hakuangalia kama Samueli alivyoangalia, Mungu aliangalia kama yeye anavyoangalia. Mungu hautazami kimo wala sura, Mungu anauangalia moyo. Na unaweza ukaona kwa hali ya nje kwamba hufai, au unaweza ukamwona mtu mwingine kwa hali ya nje kwamba hafai, lakini Mungu akiutazama moyo wake anajua. Pengine napoendelea katika kipindi hiki cha pili cha siku ya leo, kabla sijaleta jambo ambalo nitalizungumza kwa haraka kwa sababu muda wetu tunaona unasonga sana, unakimbia, nizungumze tu juu ya huu uchaguzi ambao Mungu anaufanya kwa kutazama moyo. Kwa kweli kabisa nadiriki kusema hata sisi kwa sehemu kubwa tumekosea, kwa sehemu kubwa tumekosea sana hapa katika kuchagua nani ni nani, nani afanye nini, wapi, saa ngapi, kwa kutazama tai, kwa kutazama fedha, kwa kuangalia uwezo wa mtu, pengine labda anaongea sana, anaongea vizuri, kwa kutazama suti nzuri au gauni nzuri, kwa kutazama sura ya nje kama Biblia inavyosema. Lakini maandiko yanaweka wazi kwamba Mungu kumbe hatazami hivyo. Uangalie moyo wa Daudi. Ukimsoma Daudi katika Biblia unamuona Daudi amefanya mambo yote au mambo mabaya machafu kweli kweli katika dunia, lakini mwisho wa siku Biblia inasema Mungu akimtazama Daudi akasema, huyu ni rafiki yangu, nimejipatia mtu Huyu ndio mtu ambaye ameupendeza moyo wangu. Daudi anaua mpaka mke wa mtu, mume wa mtu, ili aweze kulala na mke wa mtu, anaweza kuzaa na mke wa mtu. Ni tendo chafu baya ambalo Mungu amesema kabisa. Lakini moyo, unaweza ukajiuliza kwa nini Daudi anapata thamani kubwa sana mbele za Mungu na anapata priority, anapata kipaumbele sana mbele za Mungu. Why David? Ni kwa ajili ya ule moyo wake, ni kwa ajili ya ule moyo wake. Utaona, utasoma kwenye Zaburi kule, Daudi kuna sehemu anasema, Baba, mimi ni mgeni katika dunia hii, nionyeshe njia zako, nifundishe njia zako. Hapa nawafundisha, kama kuna mtu ambaye umepata neema ya kuwafundisha vijana, au kama kuna kijana ananisikiliza hapa, Daudi ni mfano mzuri wa vijana wa leo, au tunaweza tukawafundisha vijana wa leo sana kuhusu Daudi. Si kwamba tunawaambia wawe wazinzi kama alivyofanya Daudi, au tunawaambia wawe wachafu kama Daudi ya jinsi alivyofanya katika maovu yake, lakini moyo wa Daudi, moyo wa Daudi. Daudi ni mchungaji aliyechunga wanyama, aliyechunga kundi. Kati ya watu ambao wanaijua nchi au wanaijua ardhi kwa sehemu kubwa katika kipindi kile ni Daudi, kwa sababu alitembea, anajua wapi kuna maji, wapi kuna wanyama, wapi kuna nini. Lakini Daudi anajinyenyekeza mbele za Mungu na kusema, mimi ni mgeni katika dunia hii, nionyeshe njia. Ukienda kusoma ile Zaburi ya 119 imefundisha vitu vingi vya vijana. Sisi tukipata nafasi ya kufuatilia nikiwa nafundisha vijana, mimi naweza nikaifundisha ile Zaburi hata wiki mbili mfululizo kuhusu vijana tu. Pale anaposema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii huku akilifuata neno la Mungu. Lakini anazungumza pale na tunauona unyenyekevu wa moyo wa Daudi. Akikosea kidogo amerudi kwa Mungu kwa haraka sana. Akifanya kosa kidogo amerudi kwa Mungu kwa haraka sana. Na hapa sasa nizungumze kile ambacho nilikizungumza last week kwa mtu ambaye aliuliza swali nilipokuwa nimetoa mfano wa toba. Nikasema katika kutubu, toba inahusisha moyo, na nikazungumza kwamba ni ukweli kutoka moyoni. Unaweza usiseme mdomoni watu wakasikia, lakini moyo wako umejinyenyekesha kwa Bwana, moyo wako umefunguka na kuyasema mbele za Mungu yale yote yaliyoujaza moyo wako. Daudi, hiyo ndio sifa ya moyo wa Daudi. Pamoja na mambo yote, lakini moyo wake aliuweka wazi mbele za Mungu, na tunaona hiyo katika maandiko matakatifu. Ndivyo ambavyo tunajifunza hata leo sisi watoto wa Mungu. Na katika kitabu hichi cha Samueli wa kwanza pia tunajifunza kwamba Mungu anapotaka kukupa nafasi, hata angalia jinsi wanadamu wanavyokuangalia. Mungu atakupa nafasi kwa jinsi anavyokuona katika moyo wako. Kwa hiyo unahitaji nafasi katika moyo wako, hakikisha unahitaji Mungu akupe nafasi, hakikisha unautunza, unautengeneza, unaurekebisha, unauweka sawa moyo wako mbele za Mungu, kweli iliyoko ndani ya moyo wako. Kwa mfano Biblia inasema kama kweli iliyoko moyo wako, kama ni kweli katika moyo wako, basi unapotubu Mungu anasikia na Mungu anakujibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo simple tu, Mungu akiangalia moyo wako anajua shida iliyoko ndani yako, kwa sababu moyo unaonyesha pia future, kesho ya mtu inategemeana na hali ya moyo wake. Kumbuka maisha yamebebwa na moyo, sawasawa na ile Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23, linda moyo wako kwa kuwa huko ndiko chemchemi ya uzima inakotoka. Na ninaweza nikaweka mfano mwingine hapa wa uharibifu uliotokea kwa mara ya kwanza kwa mwanadamu pale Eden. Tunapozungumza habari za Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden, kwenye ile sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, tunazungumza jinsi ambavyo shetani mlaaniwa alivyokwenda na kuzungumza na mtu, na alipita kwa mwanamke kwa mara ya kwanza. Lakini kwa nini alipita kwa mwanamke? Ni kwa sababu alikuwa analenga moyo uliobeba vitu vikubwa katika familia hii ya Adam na Hawa. Na anazungumza na mwanamke, anakwenda kuzungumza naye, anamwambia, je, hivi ndivyo Mungu alivyosema? Umeona jinsi ambavyo adui anauingilia moyo, anauingilia moyo ni jinsi gani? Ukitaka kuniuliza mimi jinsi gani ambavyo adui anauingilia moyo wa mtu, mimi naweza nikakwambia hatua ya kwanza ya kuingia moyo wa mtu, adui, kutokea kwenye reference hii, kutokea kwenye mtazamo huu wa sura ya 3. Hatua ya kwanza, jinsi ambavyo adui anauingia moyo wa mtu, anaanza kuzungumzia kilichoko ndani ya moyo wako wewe, anaanza kukizungumzia kilichoko ndani ya moyo wako. Ndivyo adui anavyofanya. Ndio maana utaona moja kwa moja, straightforward, nyoka anasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Kimsingi nyoka au shetani alikuwa anazungumzia kilichoko ndani ya moyo wa mwanadamu, kile Mungu alichokiweka ndani ya moyo wa mtu. Ni kweli Mungu alizungumza kwa habari ya matunda ya mti, kweli Mungu alizungumza kwa habari ya kutokula tunda la mti ule wa katikati, lakini angalia jinsi anavyosema, msile matunda ya miti yote. Ukweli, kuna ukweli na uongo ndani yake. Ukweli ni kwamba kuna mti, kuna tunda mojawapo waliambiwa wasile, lakini uongo, Mungu hakusema wasile matunda ya miti yote ya bustani. Umeona, miti yote ya bustani. Mwanamke alipofungua moyo wake mbele za shetani, nyoka, Biblia inasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani tuwaweza kula. Nyoka akasema, kumbe huyu ndicho alicho install ndani yake, kumbe ndicho ambacho amekitunza, amekihifadhi huku ndani. Sasa ninamshughulikia hapa hapa. Utaona sasa, ukikatia hii story hapa, utaona Mungu anapokuja kuzungumza na Adam. Mungu hakuzungumza na Eva kwanza, alikuja kuzungumza na Adam. Bwana Mungu akamuita Adam, akamwambia uko wapi? Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Angalia, Mungu hakumwambia Adamu umefanya nini. Mungu alimwambia Adamu uko wapi? Kuna tofauti kati ya mtu kukuuliza uko wapi na mtu kukuuliza umefanya nini. Mungu alijua kosa walilolifanya, lakini alimuuliza where are you Adam, uko wapi Adam, uko wapi? Where are you, uko wapi Adam? Kwa hiyo baada ya Eva kuufungua moyo wake, hao watu walipoteza nafasi ya kimaisha, walikuwa depositioned, walihamishwa kutoka kwenye nafasi yao. Lakini chanzo ni nini? Ni kufungua moyo. Na hapa anamwambia moja kwa moja, ni nani aliyekuambia u uchi? Nani aliyekuambia? Nani aliyekuambia ndugu yangu Jerry? Nani aliyekuambia dada Priska? Who told you? Nani aliyekuambia? Hili ni swali kubwa sana kwenye maisha. Ni swali kubwa. Mungu anaanza kuzungumza moja kwa moja kabla ya kumwambia mwanadamu alichokifanya, anamzungumza juu ya mtu aliye contact naye, au ni nani aliyekuambia? Ni nani aliyekuambia? Mara nyingi mioyo yetu imepotezwa na waliotuambia. Who told you? Kabla ya habari ulioambiwa, habari ulioambiwa inaweza ikawa ni kweli, habari ulioambiwa inaweza ikawa ni uongo, habari ulioambiwa inaweza ikawa inaumiza, habari ulioambiwa inaweza ikawa imechanganywa na vitu vingi, lakini itategemeana na aliyekuambia. Kutokea kwenye swali hili tunaangalia kitu kikubwa sana, who told you? Kuna somo moja nimefundisha mahali na nitakuja kulifundisha pengine wakati mwingine, la ni nani aliyekuambia? Watu wengi tumeambiwa na ambao hatukutakiwa kuwasikiliza, na tulipoambiwa na ambao hatukutakiwa kuwasikiliza, tumeuza nafasi zetu, tumezungumza siri ambazo hatukutakiwa kuzitoa, na matokeo yake tumepotezwa, na matokeo yake tumepoteza na nafasi yetu, na matokeo yake pia tumeharibu mioyo yetu. Mtu anaweza akakuambia habari za mtu mwingine, lakini anakuambia kwa hila. Unamwona jinsi ambavyo nyoka alizungumza hapa, anazungumza anamwambia ati hivi ndivyo Mungu alivyosema msile matunda ya miti yote. Unaweza ukaambiwa habari za mtu X, ukaelezwa habari yake, lakini anayekuambia una uhakika ana taarifa kamili juu ya anachokuambia? Anaweza akakuambia, lakini Kiingereza wanasema aka exaggerate mambo, akakuongezea vitu ambavyo hukutakia, havipo, Vya kweli. Hapa nyoka aliongeza kitu kingine, msile matunda ya miti yote ya bustanini. Lakini ukweli ni kwamba kuna katazo walipewa Adam na Eva. Kweli walikatazwa wasile mtunda mojawapo, lakini akaongeza mambo juu yake. Na hii ndiyo tabia na hila ya adui kuingilia mioyo ya watu. Watu wengi leo Mungu ameshindwa kuwaamini tena. Mungu kumfukuza mwanadamu kwenye bustani ya Edeni, sababu mojawapo ni kuto kumwamini tena. Lakini sababu ya pili ya kwa nini Mungu alimfukuza Adamu kwenye bustani, ukiniuliza mimi kwa nini Adamu alifukuzwa lakini nyoka alibaki, maana hii ni swali lingine, ni theological question, ni swali kubwa sana la kitheolojia hili kwamba kwa nini Mungu hakumfukuza nyoka kwenye bustani lakini alimfukuza Adamu na Eva kutoka kwenye bustani, na akaweka makerubi, akaweka walinzi kwamba huyu mtu asije akarudi tena kwenye bustani. Kwa nini? Sababu ya kwanza nimekutajia, lakini sababu ya pili why ni kwa sababu mwanadamu aliharibika moyo. Tayari moyo wake uliharibiwa, na ndio maana sasa Yesu anaporudi, ukisoma kwenye kitabu cha Yoeli sura ile ya pili, ngoja nikuonyesha hapa kwenye kitabu kile cha Yoeli sura ya pili, kurudi kwa Yesu au kuja kwa Yesu ilikuwa ni kwa habari ya kutusaidia sisi kuitengeneza mioyo. Moja ya kitu Mungu anachokitafuta sana kwa mtu ni kutengeneza moyo. Mwanadamu alifukuzwa kwenye bustani ya Edeni, sababu mojawapo ni kwa sababu moyo wake tayari ulishafunguka, moyo wake tayari ulishafunguka kwa shetani na aliharibiwa moyo wake. Kwa hiyo moyo wake ulihitaji matengenezo ili uweze kuqualify tena kurudi kwenye Eden. Na bustani ya Eden ni mfano wa maisha ya mtu. Mti wa katikati mti wa katikati mwanadamu hakukatazwa kufanyia kazi. Aliambiwa, kwa sababu Biblia inasema alipewa maelekezo, muilime na kuitunza, muilime na kuitunza, lakini onyo, usile mti wa katikati. Kwa lugha nyingine aliambiwa linda, ile kitu bwana uilinde, usiile lakini uilinde. Na leo ndipo tunapoambiwa linda moyo wako. Kwa hiyo maisha ya mtu kwenye bustani ya Eden yalitegemea jinsi atakavyoutunza na kuulinda ule mti aliyopewa au ile tunda alilopewa. Lakini leo maisha yako yatategemea na jinsi ambavyo umeutunza na kulinda moyo wako. Kwa hiyo moyo wako kwa leo ndio mti wako wa katikati wa leo, ndio tunda lako la katikati la leo. Sasa utaona kwenye kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 12 na wa 13, Biblia inasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Hii ni toba, hii ni toba kabisa ya moyo. Anaangalia mstari wa 13, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Anazungumza kile ambacho tumekizungumza kule mwanzoni, kile ambacho Mungu amekizungumza kwenye kitabu cha Samueli, kwamba Mungu haangalii mwanadamu, anaangalia mwilini, lakini Mungu haangalii kwa sura ya mwilini, Mungu anaangalia kwa sura ya rohoni. Unaona sasa jinsi ambavyo hapa anakuja kuzungumza. Tunaporudi sasa pia tusirudi kimwili, turudi kiroho, kwa maana ya kurarua mioyo. Anasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiyo mwema, yeye ndiyo mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Kwa hiyo mstari huu wa 13 na wa 12 unazungumza juu ya toba, lakini ni toba ya namna gani? Ni toba ya kumrudia Mungu. Wenzetu wa Katoliki wanaimba huo wimbo, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kwa nini tumrudie Mungu kwa moyo? Ni kwa sababu mioyo yetu ndio iliyotugharimu tukamwacha Mungu. Kutokea Eden, kwa mfano wa bustani ya Eden na Adam na Hawa, tayari hao watu mioyo yao iliharibiwa. Kwa hiyo walihitaji kutengeneza moyo, na moja ya namna ya kutengeneza moyo ni kurarua moyo, ni kushuka, ni kuanguka, ni kunyenyekea, ni kuvunjika, ni kusema mimi pasipo wewe Mungu siwezi neno lolote. Naweza nikawa ninajisifu, lakini Biblia inasema anayejisifu ajisifu ya kwamba anamjua Mungu. Ni habari ya kurudi, ni habari ya kushuka, ni habari ya kupondeka, ni habari ya kusema kweli Mungu, hata kama wanadamu hawaoni, lakini Mungu unaujua moyo wangu ulivyo na hasira, Unajua moyo wangu ulivyo na wivu, ulivyo na chuki. Unajua moyo wangu jinsi ambavyo hauko kwa kweli. Nikitajiwa kuhusu sadaka, kama nina dola 10 au dola 5 na dola 100 kwenye wallet yangu, moyoni kabisa Mungu ninasikia kutoa dola 100, lakini Mungu unaniona kabisa nimekengeuka, ninatoa dola 10, 5, lakini kiukweli ni kwamba moyoni kabisa nimekusikia Mungu na ninasikia sauti kabisa natakiwa kutoa hii dola 100 kabisa, lakini moyo wangu umekataa. Moyo wangu umekataa. Nimetoa 5, 10, 1, nimetoa 20, 30. Moyo, kweli ya moyo wako, Na hii, this is very personal, yani ni wewe. Mungu anapozungumza kwa habari ya moyo anazungumza kuhusu mtu mwenyewe, wewe mwenyewe kule ndani, pasipo ushahidi wa mtu yoyote, pasipo kuzungumza maneno mengi, ni wewe ndani yako. Kumrudia Mungu kwa moyo maana yake ni kurarua moyo wako, maana yake ni kusema kweli iliyoko katika moyo wako. Maswali ambayo Mungu alikuwa anamuuliza Adam kwenye bustani ya Eden. Utaona hapa kuna watu, hii ni kesi na ina watuhumiwa watatu. Kuna mtuhumiwa nyoka, mtuhumiwa Adam na mtuhumiwa Eva. Mtuhumiwa namba 1 ni Adam, ndio maana Mungu alienda straight kwa Adam. Mtuhumiwa namba 2 ni Eva na mtuhumiwa namba 3 ni nyoka. Hawa wote wanapewa adhabu, kila mtu anapewa adhabu kulingana na aina ya kosa alilolifanya. Nyoka alipewa adhabu kwa sababu ya kosa la udanganyifu. Eva alipewa adhabu kwa sababu ya kosa la kumsikiliza nyoka, na Adam alipewa adhabu kwa sababu ya kosa ya kumsikiliza Eva. Lakini hawa wawili, Eva na Adam, ambao ndio mimi na wewe, kosa letu kubwa mioyo yetu tuliifungua kwa shetani. Ni mara ngapi umeufungua moyo wako kwa watu wengine? Ni mara ngapi umeufungua moyo wako kwa watu wengine? Na hapa sasa ndipo dunia inapopigwa kwenye mambo ya kiimani, ndipo dunia inapopigwa. Wako watu wamemwacha Mungu leo, lakini hawajui kama wamemwacha Mungu. Wako watu wameliacha kanisa leo, hawajui kama wameliacha kanisa. Wako watu leo wameacha kuabudu katika kweli, katika roho na kweli, lakini hawajui kama wameacha kuabudu katika kweli, katika roho na kweli. Wameacha kabisa, hawajui. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao. Biblia inasema moyo wako pia usipokuambia, moyo wako usipokushuhudia kwamba unachokifanya sio sahihi, basi hata mbele za Mungu ukisema kwa mdomo haina maana. Lazima moyo wako wenyewe ukusujudie kwamba you are not right, hauko sawa kwenye haya maisha. Ni maombi yangu wewe ambaye unanisikiliza katika kipindi hiki cha siku ya leo, anza kujikagua moyoni mwako. Matengenezo ya moyo yanaanza kwenye kujikagua moyo wako, yanaanza wewe mwenyewe kuanza kujiuliza, kupata muda wa kutosha kufanya self evaluation, kufanya utulivu wa ndani na kufikiri kwa kina, kupata muda. Wakati mwingine hebu acha kufanya vitu vyote, pata nafasi hata dakika 10 ukaa wewe mwenyewe na kufikiria kweli ya moyo wako. Je, wewe kweli sio muongo? Je, kweli wewe sio mwizi, sio mzinzi? Je, kweli wewe hujaacha ibada kweli wewe leo tunavyokuona? Kweli wewe unaweza ukawa unakuja kanisani physically kimwili, lakini ulishaacha moyoni. Rarua moyo wako, rudi kwa moyo wako. Ule upendo wako wa zamani uko wapi? Mbona zamani ulikuwa una upendo mkubwa? Mbona zamani ulikuwa ukisikiliza habari za Mungu, ukisikiliza habari za kanisani, pengine ukisikiliza habari za mambo ya umoja, ukisikiliza habari za Bible study, ukisikiliza habari, yani you are very positive, uko tayari, ukisikia habari ya sadaka uko tayari. Na hapa nimezungumza zaidi kuhusu sadaka kwa sababu Yesu anafundisha kule kwenye Gnostic Gospels, kwenye Injili kule Yesu anafundisha juu ya hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwako. Yesu anafundisha kule kitu kikubwa sana kuhusu sadaka na moyo wa mtu. Nimezungumza sana, ninazungumza hili jambo kama mfano ili nikuambie kabisa moja ya mahali ambapo moyo wako umeharibiwa, na nikuambie wazi ni kwa sababu umemuacha Mungu. Moyo wako umemwacha Mungu. Na nataka niwaambie tu, pengine nizungumze hii kwa moja kwa moja, sababu muda wangu unaweza usitoshe tena kuweza kuzungumza vitu vingi. Niseme hivi, moja ya mahali ambapo wapendwa wengi tumekamatwa mioyo yetu ni namna ya sadaka.
namna ya utoaji wa sadaka. Watu wengi sana, aidha umetoa sadaka mahali ambapo haukutakiwa kutoa sadaka, ama umetoa sadaka isivyo, umetoa sadaka isivyo, kinyume na maelekezo ya kimungu. Una madeni, una nadhiri mbalimbali ambazo ndani yako unajua kabisa, na zile nadhiri kwa sababu umezishika wewe, basi umebaki na moyo wako wewe. Unajua, unaposema nitatoa hivi au nitafanya hiki na ukashindwa kufanya, moyo wako unabaki na wewe. Ila ukisema nitatoa, kwa sababu uliposema tu Mungu alikuwa amekusemesha ndani yako, na ilikuwa ni njia ya moyo wako kwenda kwa Mungu. Njia mojawapo ya Mungu kuutaka moyo wa mtu ni kumfanya mtu alete sadaka. Ni njia mojawapo ya kuutaka moyo wa mtu. Mungu alipokuwa anautaka moyo wa Ibrahim, alijua Ibrahim baada ya kumpata mtoto Isaka. Watu wengi sana wanazungumzia habari ya Ibrahim, lakini niwaambie, Ibrahim hakupenda yeye mwenyewe kumtoa mtoto. Aliambiwa na Mungu, mtoe mtoto wako. Aliambiwa na Mungu, mtoe mtoto wako. Na Mungu alikuwa anautaka ule moyo. Ahadi ya Mungu ilimjaribu Ibrahim. Alikuwa anautaka ule moyo, alijua alikuwa anatafuta siku zote mpaka ananiuliza maswali, mpaka anakengeuka. Je, moyo wake uko kwa Isaka uko kwangu? Nipe Isaka wako. Ukinipa Isaka wako, basi nitajua moyo wako bado uko kwangu. Ibrahim alipofanya hivi, akaupendeza sana moyo wa Mungu. Hiyo ni njia mojawapo. Sasa kuna vitu vingi, I'm very sorry kwamba naona muda wetu unakimbia kwelikweli hapa, lakini kuna mambo yanayoharibu moyo na kusababisha ukashindwa kabisa kukamilisha mambo yako kwenye haya maisha. Kuna mambo ambayo yanaharibu moyo, pengine kwa dakika, oh my God, tayari muda umeshaisha, lakini nilikuwa natamani sana tungeweza kuyaangalia mambo kadha wa kadha yanayoharibu moyo, lakini ngoja niseme tu hili kwa kifupi. Jambo mojawapo linaloharibu moyo ni uliyempenda au ulivyovipenda na kuambatana navyo. Uliyempenda au ulivyovipenda na kuambatana navyo. Hivi ni kati ya vitu ambavyo vinaharibu mioyo ya watu. Hapa tukiangalia kwa mfano wa Suleiman kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11, kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Mfalme Suleiman akawapenda wanawake wengi pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu akawataja pale na mataifa, akaenda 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 pale katika mstari ule wa tatu Biblia inasema akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo, wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakaugeuza moyo wake afuate miungu mingine. Huyu aliwapenda wanawake, alimpenda mwanamke, alimpenda, na baada ya kupenda moyo wake ukageuziwa kule alikopenda. Ndio maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa nini? Ili moyo wako ugeuzwe kwa Mungu. Kile unachokipenda sana, kile unachokipa priority sana, umekigeuzia moyo wako. Kama unapenda kazi sana kuliko kumpenda Mungu, basi moyo wako uko kwenye kazi. Kama unapenda mtoto sana kuliko kumpenda Mungu, basi moyo wako umemgeuzia Mungu, umemgeuzia mtoto wako. Kweli tuna maandiko yanatuambia tupende wake zetu, Tumepewa hiyo principle ya kupenda mke na mume, lakini Biblia pia inatufundisha juu ya upendo wa mke na mume kama mfano wa upendo wa Mungu na mwanadamu. Kweli penda mke wako, lakini kumbuka bado ni mwanadamu. Kweli penda mume wako, lakini kumbuka bado ni mwanadamu. Wako watu ambao mtoto ana mafua hawaendi kwenye ibada kwa sababu mtoto ana mafua na kikohozi. Wako watu kwa sababu anataka kumwandalia mume wake sio kitu gani, haendi kwenye ibada kwa sababu ya mume wake. Kweli unatakiwa ufanye hivyo, lakini kile unachokipenda umekigeuzia moyo wako. Na nini kinachotokea unapopenda na kuambatana na kitu? Nini kinatokea? Jambo la kwanza, ukivipenda vinaongezeka ndani yako kwa wingi. Suleiman alipopenda mwanamke, wanawake wakaja kwa wingi. Kile unachokipenda kinaongezeka kwa wingi. Ukiipenda kazi sana na ukiipenda fedha sana, inaongezeka kwa wingi moyoni mwako, sio kwa maana ya quantity, yaani ule upendo kwenye hicho kitu unakuwa mkubwa zaidi.
Na unaweza ukapata pesa zaidi lakini ukamkosa Mungu. Ni hasara kubwa sana, kwa sababu fedha iko duniani. Mungu unamhitaji Mungu katika maisha haya, lakini pia unamhitaji Mungu katika maisha yajayo, maisha yanayokuja, ufalme ujao. Kwa hiyo ukikipenda kinaongezeka zaidi, lakini kinachotokea cha pili, kinageuza moyo wako unachokipenda na kuambatana navyo, vinageuza moyo wako na kuvifuata kwa umakini zaidi kuliko Mungu. Kwa unaweza kukuta mtu yuko very sensitive. Mtu anaweza akawa yuko sensitive kwenye kazi, anaweza akawa yuko sensitive kwenye movie, anaweza yuko kwenye sensitive kwenye mambo yasiyofaa, lakini kwenye ibada analala usingizi mzito. Kwenye ibada mpaka mumwamshe mshtue. Mtu anaweza akawa anapenda nguo, anapenda mpira, anapenda vitu vya duniani, lakini kumpenda Mungu hakumo ndani yake kabisa. Na matokeo yake kwa kweli, baada ya kuvipenda na kuvifuatia kwa makini, unajikuta umefuata kwa makini sana kuliko Mungu. Lakini pia unachokipenda au unavyovipenda vinaruhusu miungu yake kutawala ndani yako na kwenye mazingira yako. Sasa hii ni deliverance subject. Nilifundisha mahali fulani na watu wakafunguliwa sana kutokea kwenye kipengele. Vinaruhusu miungu yake kutawala ndani yako. Miungu ya wale wanawake walioletwa na Suleiman iliutawala moyo wa Suleiman. Inawezekana wewe unapenda fedha, miungu iliyoko nyuma ya fedha inautawala moyo wako. Inawezekana wewe kuna mtu fulani unampenda sana, miungu iliyoko nyuma yake inautawala moyo wako. Nini unachokipenda? Nini unachokipenda? Na matokeo yake miungu ikisha utawala moyo, madhabahu zinakuja. Kwa Suleiman, wale wanawake wakajenga madhabahu mahali pa Suleiman. Sasa hapa ndio kuna madhabahu za ulevi, uzinzi, uvivu, wizi, uongo. Kuna madhabahu nyingi zinajengeka ndani ya mioyo ya watu. Nakumbuka moyo wa mtu ni madhabahu ya Mungu aliye. Kwa hiyo utakapopenda na kuvipenda vitu vingine, unaubadilisha moyo wako kutoka kuwa madhabahu ya Mungu inakuwa ni madhabahu ya vile ulivyovipenda au miungu iliyopata nafasi ndani yake. Muda wetu kwa kweli hautoshi, na hapo nimezungumza jambo moja tu, lakini kuna vitu vingi ndani yake. Pengine Mungu akitupa neema, wakati mwingine tunaweza tukawa na somo kama hili tukaendeleza tulipoishia, lakini kwa leo naomba nikome hapo, niweke nukta. Najua kutakuwa na maswali mengi, najua kutakuwa na vitu vingi ambavyo watu wanaweza wakawa wanauliza au wanajiuliza ndani yao. Pengine nitoe muda wa kutosha kidogo kwa viongozi wetu wa Bible Study hii ili waweze kutusaidia kufungua nafasi kwa ajili ya watu wengine waulize maswali. Naomba kwa leo niweke nukta au niweke koma hapo kwenye somo hili zuri la matengenezo ya moyo. Karibu sana Brother Jerry na dada Priska ambao ni viongozi wetu wa Bible Study.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya kipindi hiki kizuri kabisa ambacho najua kwamba kimepata kufungua wengi, kipindi cha matengenezo ya moyo. Ni kweli kabisa katika ambacho tumeweza kujifunza katika majuma mawili, tumejifunza kwamba jinsi gani matengenezo ya moyo ni muhimu katika Ukristo wetu. Zaidi ya kipindi chetu hiki, kama kawaida, huwa hatuishii hapo. Huwa tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu na vile vile machangizo. Kipindi maalum kabisa ambacho tunahakikisha kwamba mtu aondoke na dukuduku katika swali ukapata nafasi ya kuuliza. Kama kuna kitu ambacho kimekupungua, it's not enough to be a question, lakini kama kimekupungua, vizuri kushare na wengine, kwa sababu kama kimekupungua wewe ama umekiangalia katika namna tofauti, inamaanisha kwamba na wengine pia watapata nafasi hiyo hiyo ya kuweza kufunguka ama kuangalia kwa namna nyingine katika hiyo portion tunaita changizo. Kwa tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu na machangizo. Laini yako iko katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6 mara moja tu utakuwa hewani. Mtangaze kati ya jina la kwanza na pale ulipo swali lako tafadhali ndani ya dakika 3. Atakayejibu kama sio Mwalimu Shemdoe ama mtu mwingine yote kwenye kipindi, utapata dakika hizo hizo 3 kujaribisha kujibu ama kuchangia. Karibuni. Ruksa kuwa wa kwanza, ruksa kuwa wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Najua ni Mama Rita huyo, naomba ongeze sauti kidogo. Karibu.
Nashukuru kwa mafunzo ambayo mtumishi wa Mungu ametufundisha tangu last week kwa ajili ya moyo. Amekusia kitabu cha Mwanzo ambayo wewe mtumishi Kweli umefanya najua Kiswahili naye inapoteanga sometime. Na baada kuongea Kiswahili naye inaenda. Watanzania mliumbwa vizuri, Kiswahili yenu ni sharp. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kitabu cha Mwanzo ambaye alipokusia kweli, ambaye wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa waliofukuzwa katika hiyo shamba la Eden, na akakusia akasema ya kwamba kwa nini nyoka haikufukuzwa na hao wawili wakatolewa nje na ikawekwa ulinzi mkali ili wasiangalie nyuma wala wasikanyage huko. Ninataka unifungue macho ili nipate kujua hiyo nyoka kweli wakati ilipaki pale pale, ingali pale inasumbua Mungu, ama hiyo nyoka ndio zile ambayo tumeibeba hapa duniani tunatusumbua. Kila mwanadamu anapopita mapito, shetani anamuingia ndani ya roho yake. Unasikia mtu anatukana mwingine, anakaa kama nyoka, anakaa kama shetani, yaani anachukua mifano zote za hii nyoka anapandika mtu. Ndio sababu ninauliza, wakati kweli hao walifukuzwa nje na hiyo nyoka ikalokewa kule, ingali yuko huko inasumbua Mungu, ama ndio hizo ziko hapa ulimwengu? Asante, Mungu awabariki.
Amen, amen. Sana kama Marita, kama alivyosema dadangu Specioza, Kiswahili chako kimekuwa vizuri kabisa, wala usio na wasiwasi. Mwalimu Shemdoe, ulitaka kuipaki hiyo awali, lakini naona umerudishiwa. Je, nyoka alibaki na kwa nini? Karibu.
Mungu akubariki sana Mama Rita. Umeuliza swali kubwa sana ambalo pengine ningekuwa na uchambuzi mwingi, lakini kwa ufupi tu ni kwamba sasa hapa kuna kutolewa nje ya bustani ya Edeni, alafu kuna maisha ya sasa. Nyoka ni spirit, hakuwa nyoka kwa maana ya nyoka mnyama yule amekuja kabisa akazungumza, ni roho. Ukisoma ukisoma huku nafikiri kwenye Wakorintho inasema Mungu anazungumza kwamba nyoka ambaye anawadanganya wanadamu. Ile ni roho ambayo shetani alipotupwa duniani imeendelea kusumbua dunia mpaka leo. Na kimsingi nyoka hawezi kumsumbua, hakuna kitu kinachomsumbua Mungu. Kimsingi hakuna mwanadamu, hakuna mnyama, hakuna mdudu, hata shetani mwenyewe hawezi kumsumbua Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu katika ufalme wake na enzi yake. Kwa swali lako, nyoka hakubaki kwenye bustani ya Edeni kumsumbua Mungu. Hiyo ilikuwa ni katika uumbaji, katika space na nafasi ambayo Mungu alimweka mwanadamu, akaondolewa na nyoka akabaki pale. Mimi pointi yangu ya msingi ilikuwa ni kwamba mwanadamu alipokosea aliondolewa kwenye nafasi ambayo alitakiwa kuwepo, ni kwa sababu ya uharibifu wa moyo. Kwa hiyo mpaka sasa unapozungumza mifano ya watu, wanapozungumzia mifano ya sura ya nyoka ya nini, wanazungumzia roho. Kwa nyoka kuna sumu, kwa nyoka kuna hila, kwa nyoka kuna udanganyifu. Ndipo ndio maana yake. Ni roho ambayo mpaka leo inasumbua wanadamu. Kwa Biblia inasema huyo mshtaki wenu shetani bado hajafungwa, bado yupo shetani mpaka leo na anaendelea kuusumbua ulimwengu. Ndio maana Mungu anatuvuta kwake ili tuendelee kumsumbua. Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Amen, amen. Kwa itiko hilo kutoka kwa Mama Rita, ninajua kwamba yuko satisfied, tuko pamoja na tumejifunza kitu. Kama anavyosema, ingia katika vipindi vyetu Special Bible Study, utaondoka na kitu. Umesikia kwamba ni spirit, pamoja na kwamba tumeshatolewa nyoka, wengine wakaweka mweusi, wa kijani na kadhalika. Hii ni spirit, na kwa sababu gani ilikuwa ni spirit akabaki na si mnyama tunayemfahamu. Asante sana Mama Rita kwa swali zuri, asante mwalimu kwa jibu hilo. Tuendelee. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo. Karibu kwa dakika 3 kama una swali ama una changizo. Karibu, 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 tuokoe muda. Kama unazungumza na piga kwa knowledge, inawezekana bado uko katika mute. Angalia tena simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, star 6. Utajitoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo lako ndani ya dakika 3. Karibu, tuokoe muda. Karibuni, karibu, karibu, tuokoe muda.
Wakati anafungua kipindi kwa siku ya leo, mtumishi wa Mungu Mwalimu Shemdoe alitaarifu kwamba yupo katika semina kule Dodoma akiwa ameongozana na mke wake. Ni kongamano kubwa lenye audience kubwa zaidi ya watu 7,000 wakiombea taifa. Nasema hayo hivi sasa kuonyesha jinsi gani ambavyo ameweza kusacrifice kuweza kuamka kuja pamoja nasi. Ikiwa kama maswali yamepungua ama tunaona haya, basi nitaweka nafasi ya kumwaga ili apate muda wa kupumzika kidogo kabla hajarudi kwenye saa 10 alfajiri. Lakini kwa sababu alikuwa ameshatutengea muda, basi nategemea kuutumia ule muda ambao alikuwa ametutengea kwa siku ya leo. Karibuni, dakika chache hapa, nafikiri tunaweza tukaingiza swali japo moja. Kuna watu zaidi ya 72 katika laini sasa. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Sasa karibu. Basi nafikiri kwa ukimya huo, maswali hakuna kwa siku ya leo. Ni dalili njema kabisa kwamba somo limeweza kufika pale linapotakiwa, na vile vile najua watu wanategemea.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha, kumbe wapo. Haya, karibu nikusikie Mwalimu Sofia, karibu tuokoe muda, karibu.
Amen, amen, amen. Nimeweza tu hii changamoto sababu nimeona tusipoteze huu muda mzuri na mwalimu mzuri lazima tumtumie. Mimi nilikuwa nina swali. Kwanza tumebarikiwa sana Mwalimu Shemdoe kwa somo zuri la moyo. Nilikuwa nina swali kutoka kwenye Yeremia 17 mstari wa 9. Neno linasema moyo una ugonjwa wa kufisha. Lakini ukiendelea kule neno linasema Mungu anasema yeye anaweza anavijaribu viuno, anajaribu viuno hata kumpa kila mtu kiasi cha matendo na njia zake. Sasa nilikuwa nataka nijue una ugonjwa wa kufisha vipi, lakini pia anaposema anavijaribu viuno kwa namna gani? Mungu akubariki.
Asante sana, karibu mwalimu. Nafikiri umepata nafasi ya kufungua,
Sijalisoma vizuri hilo andiko, kama nipo eneo, sijalisoma vizuri hilo andiko, kama mtu ana Biblia anaweza akatusomea ili mwalimu aweze kutusaidia. Amen.
Biblia inasema
labda ungerudia kitabu au mwalimu kumbe unacho. Karibu, karibu.
Ndiyo mwalimu.
moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
Ndiyo.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Mungu hapa anajaribu.
Safi kabisa. Hapo anaposema anavijaribu viuno, ndio nataka mimi nijue kwa mtindo gani, ni nini. Amina mwalimu, Mungu akubariki sana.
Amina. Sasa hapa tunapozungumza juu ya viuno tunazungumzia viuno kabisa, na ukizungumza viuno unazungumzia anasema try the reins and give every man according to his ways. Anazungumzia juu ya jinsi Mungu anavyotufahamu, jinsi Mungu anavyotufahamu. Mungu anatufahamu kiundani. Na viuno ukizungumzia kiroho, kiuzao, viuno anamzungumzia mwanaume ambaye amebeba mbegu ndani yake, kwa maana ya uzao. Utakumbuka ukisoma kule kwenye, nafikiri kwenye Agano Jipya huku, kuna sehemu Biblia inasema vizazi, anasema na hizo nafsi zilizokuwa kwenye viuno vya Yakobo zilikuwa nafsi 70. Kwenye viuno vya Yakobo zilikuwa nafsi 70. Kwa hiyo ukichukua viuno kule vyenye nafsi, unaweza ukavipachika hapa kwenye hili swali, ukaona kwamba ukatoa neno viuno ukaweka nafsi zilizoko ndani yake, ukasema mimi Bwana nauchunguza moyo, najaribu na nafsi za watu, najaribu na nafsi za watu, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Kwa nini Mungu anajaribu? Mungu anajaribu ili kupata kweli iliyoko kwa mtu. Hivi huyu ni kweli ananipenda? Biblia inasema kwa Ibrahim, Mungu alimjaribu Ibrahim, na alimjaribu kutoka kwenye uzao, kwa maana ya viuno vyake, uzao wa mwanaye anaitwa Isaka. Mungu alikuwa anamjaribu Ibrahim. Biblia inasema ahadi ya Mungu ilimjaribu. Lakini hata Ayubu alipita kwenye majaribu ya viuno, watoto wakafa wote, watoto waliokuwa nao, ilikuwa ni majaribu ya Mungu. Kwa Hiyo anapozungumza juu ya kujaribu, ni Mungu kutaka kujua uhalisia wa sisi. Je, are we ready? Na kati ya vitu ambavyo vinaugusa moyo wa mtu, vitu vingine ambavyo vinaugusa moyo wa mtu ni uzao wake. Mwanamke, mwanaume yeyote mwenye mtoto, ukiugusa mtoto wake, umeugusa moyo wake. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anatujaribu kupitia huko. Ndio maana ndio kitu ambacho mimi nimekipata katika somo hili kwamba Mungu, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, na una ugonjwa wa kufisha, lakini mimi Mungu nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Amina.
Amen. Amen. Asante sana mwalimu katika jibu hilo. Moja kwa moja floor ile pale kwa dada pia. Tuko sawa?
Amen, amen, amen. Nafurahi sana hapo kujaribu viuno, kwa sababu nilikuwa najiuliza anavijaribu viuno hao. Kwa kweli namshukuru Mungu umenifungua hapo mwalimu. Asante sana mwalimu.
Amen, asante.
Asante sana. Asante sana. Ya, ni swali zuri, ni swali zuri kwa kweli, kwa sababu mara nyingi vitu kama hivi katika Bible tunakuwa labda tunajaribisha kuhamisha maana, lakini kumbe ukiingia katika Bible study kama ya kwetu unapata ile maana kihalisia kabisa. Nashukuru sana mwalimu kwa kuweza kulijibu vizuri kabisa na kueledi kwa hali ya juu. Nikiangalia muda, nafikiri ni muda mwafaka kabisa kuweka nukta kwa siku ya leo. Ni kwanza nimshukuru tena mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe alfajiri na mapema siku ya leo kutoka pale Dodoma live kwa kutufundisha vizuri kabisa sehemu ya pili ya kipindi cha leo, na vile vile niwashukuru wale ambao walipata nafasi ya kuuliza maswali kwa siku ya leo na katika majuma ya nyuma katika ile wiki iliyopita ya sehemu ya kwanza. Mungu awabariki wote, na kabla sijatawanyika, basi naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Reverend Dr. Absalom Matua atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ile ya mwezi huu, and then atafunga kipindi kwa sala jioni. Karibu mtumishi.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya Mwalimu Emmanuel Shemdoe ambaye kwa wiki ya pili sasa ameweza kutuhudumia, na kama ambavyo tumepata taarifa yuko kwenye kongamano la maombi Dodoma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umejitoa na kutuhudumia. Mungu akubariki sana mwalimu.
Amen, asante sana baba.
Na pia nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu wote wa dawati la Bible Study kwa kutuletea walimu wazuri wenye upeo mkubwa katika maeneo mbalimbali, na tulikiongozwa na Priska Mshana, Brother Jerry, Sister Hilda na Brother Jim. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Basi sasa tutakwenda kwenye declaration yetu kwa dakika moja, na hii ni kupinga roho ya kutokuwa na ajira, unemployment kwenye nchi ya Marekani, kwenye state yako, na wewe uliopo Canada, uliopo Ujerumani, uliopo Australia, uliopo Kenya, Tanzania, pia utakwenda kukataa hiyo hali katika lile eneo uliopo. Kwa dakika moja tuende kukataa roho ya unemployment, na tunapoikataa hiyo, mwombe Mungu awe watu ambao watafungua makampuni makubwa ya kuajiri watu ili kusiwe na shortage hiyo. Dakika moja tafadhali. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, huu ni wakati huu ni majira tunayosimama pamoja na kukataa roho ya unemployment katika nchi ya Marekani, katika state ya Texas, katika jina la Yesu.
Mtakatifu, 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 tunakumbele tukivunja roho ya kukosa kazi katika nchi ya Canada, katika jimbo la Ontario na katika mji wa watu wote ambao tunakuabudu na kukutukuza Baba, tupate kazi, kazi nzuri, kazi ambazo zitatuwezesha kuishi kwa amani, furaha, bila kuwa na wasiwasi
Amesema asiyefanya kazi na asile, kwamba Baba Mungu wetu ukainue watu watakaofungua makampuni makubwa, maajabu yatakayoajiri watu wengi, lakini kwamba Bwana Mungu wetu kutokuwa tofauti Katika
Bwana, jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, ninakuja kuvunja roho ya kwa Baba katika mazingira pia tunasema kwa Baba
jina la Yesu, kataa roho ya wivu, kataa unyenyekevu, kataa kugeuka nyuma jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
fungua mamlaka, Bwana, Bwana, Baba, fungua mamlaka, Baba, fungua, fungua, fungua malango Baba, fungua malango kazi zinazo katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba Amen. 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 Amen.
Amen.
Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kutuongoza katika declaration na kuweza kutuletea kipindi chetu cha sala jioni. Nimshukuru tena kwa mara nyingine mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe kwa kuweza kudamka na kuweza kuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Kumbuka basi ministry yake ile Love of Christ Ministry, Bible of Christ Ministry, kama ni mwana mmoja hapo to be Asinda, unaweza ukaenda kusali nao, na vile vile kama una internet, which I know you do, kumbuka kusubscribe katika channel yake ile Emmanuel Shemdoe TV, Emmanuel Shemdoe TSTV, channel yake ile ya YouTube, uweze kupata mafundisho yake ambayo yanapakuliwa kule kila mara. Hiyo itakuwa ni baada ya kukumbuka basi subscribe katika channel yako hiyo ya Umoja Bible Study TV YouTube account, uweze kupata somo hili na mengine yote ya siku za juma. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wadawasili wa Umoja Bible Study, dada Priska Mgayanshana, dada Hilda Viabato Kai pamoja na Brother Jimmy Mtemo, naitwa Jerry Mkonyi, tunawatakia yote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka basi mwisho wa kipindi hiki ni moja wa vipindi vingine. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi kwa saa za pale Texas, na sisi tutakuwa tena hewani katika kipindi kipya cha Bible Study, mwalimu mpya, somo jipya, tega sikio Alhamisi ijayo. Tunatakia yote amani ya Bwana, usiku mwema. Amen.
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 Amen.